Serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na Umoja wa Ulaya EU imezindua mradi wa kudhibiti janga la ukame katika maeneo kame humu nchini, ambapo Kenya imepokea shilingi bilioni 1.69 ili kufadhili mradi huo. Mradi huu unathibitisha kwamba Umoja wa Ulaya umekuwa mmoja wa washirika wakuu na thabiti wa Kenya katika kudhibiti hatari ya ukame kwa miaka 15 iliyopita na umeendelea kuunga mkono nchi kifedha kuhusiana na suala hilo. Grace Ahati na taarifa hiyo.
Huku nchi ya Kenya ikiendelea kukumbwa na janga la ukame na athari zingine za mabadiliko ya hali ya hewa, Umoja wa Mataifa EU umetoa euro milioni 13 za ziada ambazo ni takriban shilingi bilioni 1.69 kama njia mojawapo ya kuunga mkono juhudi za kukabiliana na tishio hilo. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa mradi uliopewa jina la Dryland Climate Action for Community Drought Resilience, Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano amedokeza kuwa kati ya Februari na Machi mwaka huu, serikali ya Kenya ilitenga shilingi bilioni 6 kupiga jeki juhudi za kukabiliana na ukame. Miano ameongeza kuwa Kenya imepokea usaidizi kutoka kwa washirika wengine wa maendeleo, sekta ya kibinafsi na wahusika wasio wa serikali, na vile vile kushukuru EU kwa msaada huo wa kifedha ambao amesema utaokoa maisha ya watu na jamii zinazoathiriwa na ukame nchini.
And the drought Kenya has encountered in recent years has greatly affected food security of our communities, especially those living in arid and semi-arid areas. The challenges this situation has caused have awakened us to new realities that are now reference points on what we should do not to find ourselves in the same spot again. I sincerely thank the European Union for providing support towards cushioning livelihoods of affected persons and communities.
Kwa upande wake, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amehakikishia mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya kwamba fedha hizo za msaada zitasimamiwa kwa busara na kutumika kikamilifu ili ziweze kuwafaidi Wakenya wanaokumbwa na ukame. Amedokeza kuwa serikali kupitia washikadau husika, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame NDMA, itahakikisha fedha hizo zinaelekezwa kwa madhumuni ya kuhakikisha jamii zilizo katika mazingira magumu zinakabiliana na athari za ukame na mabadiliko ya tabia nchi.
Droughts are a major threat to our nation's development. To mitigate the situation, about 38 billion Kenya shillings has been spent on drought mitigation since a national disaster was declared in September 2021. We believe that support to farmers to raise productivity would not only enable them to feed themselves, but also generate a surplus that contributes to national food security and the economy. Some of these farmers are in our arid and semi-arid regions, where the main production systems are livestock keeping and mixed farming.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.